Hello guys, welcome to my YouTube channel. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Somo letu la leo ni jinsi ya kuomba, how to pray effectively, jinsi ya kuomba na kupata majibu. Biblia inasema, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu ili aje atawale angani, ndege wa angani, atawale samaki wa baharini na vyote vilivyo kwenye ardhi. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tena Biblia inasema mzae mjaze dunia na mwitiishe nchi, mwitiishe, you command, mwitiishe nchi. So umepatiwa hizi milki, uko na milki zako, this is your territory. Utawale, utawale. Kumbuka wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka Mungu anaishi ndani yako. Kwa kuwa mkiishi ndani yangu nami nikiishi ndani yenu, mtaomba chochote mtakacho, nami nitawapea, nitawatendea. Mungu anaishi ndani yako. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za Ibilisi. Umepewa wewe mamlaka. Like wewe umepewa mamlaka. Wewe ndio mwenye nguvu wa eneo lako. Wewe ndio mwenye nguvu wa eneo lako. Ni kama mtu akuja kwa nyumba yako aanze kukuibia, utamwambia tafadhali usiniibie? No, utapigana naye, utashindana naye, kwa kuwa hiyo ndio mahali pako na anachukua vitu zako. So vitu zako zilichukuliwa, alafu namwambia Mungu shuka, na Mungu anakwambia mbingu ni mbingu zangu, lakini nchi nimekupa mwanadamu. Nchi nimekupa mwanadamu. Umepewa wewe nchi utawale. Yaani kati ya vifungu vingi ambavyo vimebadilisha maisha yangu ni hii. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi nimepewa mimi. Umepewa wewe John, umepewa wewe James, umepewa wewe, umepewa wewe. Kumbuka Mungu anasema kitabu cha Isaiah 66 chapter 66 verse 1. Anasema mbingu ndo kuna kiti changu cha enzi, lakini kwenye ardhi ndiyo mahali miguu yangu ipo. So unaombea Mungu ashuke aache kiti cha enzi, na nakwambia kwenye huko ndo kiti changu cha enzi kipo, na hapa kwenye ardhi ndio mahali miguu yangu iko. Na sisi tuko kwenye ardhi na anaishi ndani yetu. Tazama waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wewe ni Mungu na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Umenielewa? You are gods with a small g and you're the son of the Most High God. Umepewa mamlaka ya kukanyaga mwana simba, umepewa mamlaka ya kukanyaga mwana nyoka. You've been given authority. Kwenye bonde la uvuli la mauti hakuna kitakachokudhuru. You've been given authority. Umepewa mamlaka. Umepewa mamlaka. So unapokuwa unaomba, uache kuomba Baba njoo, Baba, Baba angalia nimeteseka, Baba nimeumia, Baba ona wamenitukana. Hapana. Biblia inasema kabisa baadhi yenu shetani amekusudia kuwatia gerezani kwa muda wa siku 10. Shetani anataka kuwapepeta kama ngano. Ewe Petro, shetani anataka kukupepeta kama ngano, lakini nimekuombea. Shetani anataka kupepetwa kama ngano. Shetani anataka kupepeta wewe unataka kupepetwa kama ngano, unakuwa hapo unalia Mungu njoo, Mungu. Wakati unaomba unasema navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, mimi ni mwana wa Mungu. Shetani anajua huyu ni mwana wa Mungu, amejitambua. Unavaa mamlaka, unasema imeandikwa, nimepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu ali hai. Mimi ni mwana wa Mungu ali hai. Imeandikwa, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, linachoma kuliko upanga ukatao kuwili, lina uwezo wa kulitawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani, ina uwezo wa kujua makusudi ya moyo na mawazo ya rohoni. Natoa upanga rohoni na wafyeka na wafuata adui zangu na wafuata wachawi, waganga, wasoma nyota, na wapiga, napigana nao kwa damu ya mwanakondoo, na wavunja na wafyeka. Unavaa mamlaka. Kwa kuwa mwizi akikuja kwa nyumba yako, au utamwambia tafadhali naomba utoke, tafadhali naomba usichukue TV, tafadhali naomba usiniibie simu. Mwizi akamatapo anarudisha mara 7. Mwizi ameingia, mwizi ni shetani, mwizi ni wachawi, ameingia kuiba nyota. Au mwambie tafadhali naomba rudisha nyota zangu, anasema mimi nimepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge. Ewe mchawi unayepeleka nyota zangu kuzimu, ewe mchawi unayepeleka nyota zangu kwenye anga za giza, na kufuata na kufunga, kwa kuwa imeandikwa, mwenye nguvu alindapo vitu vyake visalama.
Lakini akija mwenye nguvu zaidi atamfunga na kutweka nyara vitu zake. Ewe mchawi, umenijia kwa uchawi na kujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa wizi wa nyota na kujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa magonjwa na kujia kwa jina la Bwana. Kumbuka imeandikwa, Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Jehova. Navaa mamlaka sasa kama mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, mimi ni miungu, mimi ni Mungu na mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna kitakachokudhuru, usiogope, kwa kuwa hatujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepokea Roho Mtakatifu ambayo kwayo tunalia Abba Father. Na huyo roho sisi inashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo. Sisi ni warithi. Umepewa mamlaka. Mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amempa mwanadamu, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu ili aje atawale. Endeni mjaze dunia na mtiishe nchi, uitiishe. Umepewa mamlaka, unatiisha, unatisha, unasema ewe roho wa kishetani, ewe roho wa magonjwa, ewe roho uliyetumwa wa kuiba nyota na kuvunja vipande vipande. Ukivunja wewe, Mungu amevunja. Ukipiga wewe, Mungu amepiga. Ukipasua wewe, Mungu amepasua. Ukikata kata mchawi kwa damu ya mwanakondoo, ni Mungu amekata kata mchawi. Ukiwafuata, ukiwafunga, ni Mungu amewafunga. Kumbuka wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga farasi na wapanda farasi, kwa wewe utapiga magari na waendeshaji, kwa wewe utapiga mwanamke na mwanaume, kwa wewe utapiga mtoto na mzee, kwa wewe utapiga watawala na maafisa. Kwa wewe wamekuja watawala wa giza, wafyeke kwa damu ya kondoo. Kumbuka neno la Bwana ni nyundo inayovunja ngome vipande vipande. Ukivunja wewe, ni Mungu amevunja. Ukipasua unasema ewe ngome uliyetuma na kuvunja vipande vipande, ewe ngome wa maskini uliyetuma na kupasua vipande vipande, ewe ngome inayezuia hatima yangu na kufuata na kufyeka kwa damu ya mwana kondoo. Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika na vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa roho ya chuma. Kumbuka imeandikwa umepatiwa kwato za chuma, utapiga mataifa mengi, mataifa ya giza zipasue. Vunja, vunja milango ya kuzimu. Kumbuka imeandikwa wewe ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na milango ya kuzimu haitokufikia. Chochote utakachokufunga duniani kimefungwa mbinguni. Umepatiwa mamlaka. Sema nafunga roho ya kushindwa, nafunga roho ya magonjwa, nafunga roho ya kansa, nafunga roho ya ukimwi, nafunga roho ya umaskini, naifunga kwa damu ya kondoo. Nasema unaweka kifungu pale, imeandikwa chochote nitakachokifunga kimefungwa mpaka mbinguni, na chochote nitakachokifungulia duniani kimefunguliwa mpaka mbinguni. Sema nafunga roho ya giza, nafunga wachawi na wafunga ewe mwenye nguvu, kwa kuwa imeandikwa ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini lipo jambo inalozuia mpaka wakati itakapoondolewa. Nani aliondoa sasa? Ukiondoa wewe ni Mungu ameondoa. Ukipasua wewe ni Mungu amepasua. Sema ewe roho ya uasi iletayo magonjwa na kuondoa katika maisha yangu. Ewe roho ya uasi iletayo umaskini na kuondoa katika jina la Yesu, na kuondoa by the blood of Jesus. Unaiondoa kwa damu ya Yesu, unaivunja, unaisambaratisha, unaharibu kikao cha kichawi, unafuta jina lako kwenye malango ya giza, unapiga, unavunja. Ni kama mtu aingia kwa nyumba yako, ameingia kwa nyumba yako. Kwa kuwa imeandikwa mwenye nguvu alindapo vitu zake visalama. Wewe unalinda vitu zako viko salama. Mtu anakuja kuibia nyota, mtu anakuja na kuroga, mtu anakutupia magonjwa, mtu anakuvalisha mavazi ya umaskini, mtu anakuvalisha mavazi ya kulemewa, mtu anavalisha mtoto wako mavazi ya magonjwa. Alafu kwa hapo unasema Mungu shuka, Mungu njoo, Mungu nimeteseka. Ni maombi mazuri, yes, lakini maombi ya kuchukua mamlaka, maana umepatiwa nguvu, umepatiwa uwezo, na anaishi ndani yako ni mkubwa kuliko anaishi ndani yao. Aliyekuzunguka amezungukwa. Gehazi, mtendakazi wa Elisha, alikuwa na wasiwasi. Elisha akaomba Mungu amfungue macho. Akaona majeshi wamezunguka, majeshi wa moto, malaika wa Mungu wa moto wamemzunguka. Kumbuka sasa hao malaika bado hawajakufa. Hao malaika bado wapo na wamekuzunguka wewe, wamezunguka adui zako. Mungu anasema ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwaondoa kwenye maangamizi. Sasa wewe litume neno, wewe litume neno likutoe kwenye maangamizi. Litume neno, sema natuma neno linitoe kwenye maangamizi, natuma neno linitoe kwenye mateso, na lituma neno lipasue maagano ya giza, na lituma neno navaa umbo la La simba, maana imeandikwa wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miale ya moto. Sema nageuka na kuwa miale ya moto, nageuka na kuwa simba mwenye meno ya shaba, na watafuna, natafuna zile kamba za mauti, na zitafuna. Sema navaa mamlaka, na zitafuna, na zitafuna, na wafuata. Daudi akasema, Baba niwafuate, je nitawapata? Nitarudisha vyote, nitarudisha vyote. Sema nawafuata wale waiba nyota, nawafuata wale watendakazi wa giza, nawafuata majoka, mashetani, mizimu, nawafuata. Naachia moto wa damu ya mwanakondoo, naachia damu ya mwanakondoo iwapasue vipande vipande, iharibu kila mipango yao, iharibu kila majeneza zao, iharibu kila nguvu zao, ivunje vunje kila silaha ya giza. Imeandikwa, na yaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Imeandikwa, mabaya yatanipata mimi, wala tauni haitakaribia imani mwangu. Magonjwa yaliyotumwa hayatakaribia imani mwangu. Mashetani, mizimu iliyotumwa kwangu inidhuru haitakaribia imani mwangu. 10,000 wataanguka mkono wa kulia, 10,000 wataanguka mkono wa kushoto. Sema nachukua mamlaka, naangusha wachawi 1,000 mkono wa kushoto, naangusha wachawi 1,000 mkono wa kulia. Pasuka, achia, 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 naamuru dondoka. Imeandikwa, watapanga mipango lakini haitofaulu. Anayenipangia mipango ya giza na isambaratisha. Watenda mabaya na watesi wangu walipokaribia kunila nyama walijikwaa, na waamuru wajikwae kwa damu ya mwanakondoo, naamuru wajikwae kwa damu ya mwanakondoo. Sema navaa mamlaka. Imeandikwa, karama zao zitakuwa tenzi kwenye shingo zao na itakuwa jiwe la kufanya waanguke. Na amuru waanguke katika jina la Yesu. Alaaniwe mtu yule ampigaye ndugu yake kwa siri, aliyenipiga na magonjwa kwa siri, aliyenipiga na kansa na umaskini kwa siri. Na amuru ajikwae, ashuke kuzimu angali hai kwa damu ya mwanakondoo. Ni kuvaa mamlaka na kutenda, ni kuvaa mamlaka na kuwafuata, ni kuvaa mamlaka na kuharibu, ni kuvaa mamlaka na kuvunja kila nguvu ya giza, ni kuvaa mamlaka na kusambaratisha vikao vya mauti, ni kuvaa mamlaka. Kumbuka Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Kuna uwezekano washakupeleka kwenye mauti, lakini simama. Kuna uwezekano kabisa washakutupia magonjwa, lakini simama, kwa sababu njia za kutoka mautini ziko na Bwana. Unasimama tena. Mwenye haki akianguka hata mara 7 anasimama tena. Amen. Ni kuvaa mamlaka na kuvunja nguvu za adui, kuvaa mamlaka na kupasua akili za wenye akili, na kuvunja macho za wenye macho, na kupasua nguvu zao. Imeandikwa zile pembe za Moabu zitavunjwa. Vunja zile pembe za Moabu. Imeandikwa shindanaye na Bwana atapondwaponda, Bwana ataachilia radi. Sasa wewe usiseme Bwana ataachilia radi. Sema mimi nachukua mamlaka, naachilia radi kutoka juu, naachilia radi iwafyeke, naachilia ngurumo za radi. Kumbuka sauti ya Bwana ina uwezo hata kuvunja mierezi ya Lebanoni. Sema naachilia sauti ya Bwana iliyojaa radi, naachilia sauti ya Bwana iliyojaa moto iwateketeze kwa damu ya moto. Naachia damu ya mwanakondoo ipenye kwenye nguvu zao, ipenye kwenye miamba zao, iwavunje, iwapasue vipande vipande. Na mtuma malaika wa moto awafuate, na mtuma na amuru malaika awafuate, awapige kwa damu ya moto. Achia upanga uzunguke kila mahali. Sema naachia upanga uzunguke, maana neno la Bwana ni upanga inayokata kuwili. Neno la Bwana ni moto ulao. Sema naachia moto ulao iwapasue, iwafuate kwenye mashimo, iwafuate kwenye manyumba zao. Na achia damu ya kondoo, na fika wale manyoka zao, na pasua zile nyumbu zao, na pasua zile manyoka zao, zile masimba zao. Wamenijia kwa masimba, na zipasua vipande vipande, na zikamata. Ewe mkuu unayezuia nisisonge, na kukamata. Ewe mkuu unayezuia nisipate pesa, na kukamata. Ewe mkuu uliyetumwa kama magonjwa, na kukamata, na kuvunja, na kufyeka, na kupasua pasua, na kusaga saga. Imeandikwa usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka. Sema na kusaga nikikutafuna, ewe joka mchawi, na kuvunja vunja nikikutafuna. Unachukua mamlaka, unachukua mamlaka na kuvunja kazi zote za ibilisi na kupasua anga yote, unaikamata kwa mikono ya chuma. Sema naikamata kwa mikono ya chuma. Ni wakati wa kuamka, hakuna kupepetwa tena, hakuna kuonewa tena. Psalms 35 imeandikwa, contend with those who are contending with me, pigana na wanaopigana nami. Sasa unabadilisha sasa frequency, unabadilisha frequency, unasema napigana na wanaopigana nami, napigana, navaa kigao na ngao, na waweka kwenye njia ya utelezi. Ni wewe unawaweka kwenye njia ya utelezi, unaweka kwenye njia iliyojaa giza na utelezi. Unaamuru malaika wafuate, awapige wakuwe kama makapi. Sema nawapiga wanakuwa kama makapi, na wavunja. Kumbuka wewe ni nguzo ya chuma na wewe ni mwamba wa shaba, na Mungu ako katika mkono wako wa kulia na hakuna kitakachokudhuru. Wewe ni chombo kipya cha kuvunja na kupuria milima.
Tena chenye meno, kikali chenye meno. Utatafuna milima zitakuwa kama makapi. Sema natafuna milima za kichawi, natafuna wachawi, natafuna nguvu zote za kiganga, navunja silaha za wachawi, napasua akili zao, navunja mawazo zao. Kumbuka Biblia inasema hata fikra zao, tunateka nyara fikra zao. Sema nateka nyara fikra zao za kunidhuru, naziangamiza, nazipasua, naziharibu, naharibu vikao vya wachawi, naharibu vikao, laana zote za ukoo, ule baba ukoo, mkuu wa ukoo, namfuata aliyefanya maagano na shetani, namfuata, napasua, naharibu mipango yote, nateketeza kila madhabahu ya giza. Ni kuvaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Na unapokuwa unaomba, kumbuka kuchunga maombi yako. Kumbuka kuchunga maombi yako, kukaa kwa utakatifu, kukesha kwa neno la Bwana. Na kama unaomba na ndimi, even better, kwa kuwa kila anenaye na roho ananena na Mungu. Ni roho inashuhudia, ni roho inaugua kwa hali isiyojulikana. Roho Mtakatifu ugua mbele za Mungu kwa ajili yetu. So unakaa katika utakatifu. Ukivunja, ukiharibu, jaribu hata kuomba kimoyomoyo. Unasema nachukua mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, kwa kuwa karibu kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu ya mkondoo, na pasipo damu hakuna ondoleo. Najitakasa, natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu. Unaweza takuwa unaomba kimoyomoyo, jaribu sana kukaa kwa utakatifu, ukeshe katika neno la Bwana. Whatever is right, think about it, meditate kwa mambo ya Mungu, na Mungu atawasaidia. Asanteni. Somo letu ambalo linafuata litakuwa ni jinsi ya kukaa kwa utakatifu, ama tutarudia jinsi ya kuomba tena. Tutarudia jinsi ya kuomba tena. Kumbuka wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka umepatiwa mamlaka. Kumbuka Mungu ako ndani yako. Mungu anaishi ndani yako. Kumbuka you have the power of creation. The power of creation is inside you. Kumbuka una uwezo. Katika kinywa chako kuna mauti na kuna uzima, na ayependaye atakula matunda yake. So kuwa mtu wa kunena uzima kila mara. Na ukisema mtu afyekwe, hivyo hivyo anafyekwa. Ukisema mtu avunjike, hivyo hivyo anavunjika. Aidha ni mchawi mama, mchawi dada, mchawi mtoto, mchawi yoyote anayefuata maisha yako. Ukisema nawapiga upofu, wanapigwa na upofu. Ukisema nazima ile dhoruba ya giza, inazimika. Ukisema ile pepo uliyotuma ya uchawi na ikamata na isagasaga, huwa inasaga kwenye ulimwengu wa roho. Ukisema napasua anga zao, huwa zinapasuka. Ukisema nanyamazisha ile damu ya kafara inayonena mabaya juu yangu, inanyamaza kwa damu ya Yesu. Ukisema napendua hicho kiti cha enzi cha joka juu ya maisha yangu, inapenduka. Ukisema pepo wa magonjwa aliyetuma na kufyeka kwa damu ya kondoo na kufunga kwa damu ya mwanakondoo, kwenye ulimwengu wa roho anafungwa na kauka. Ukisema na wakausha, unawakausha kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka imeandikwa, kila auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Aliyekujia kwa upanga wa magonjwa akufe kwa huo upanga. Aliyekuchimbia shimo la mauti aingie katika hilo shimo. Imeandikwa zile panga zao zitatumika kuwadunga nao mioyo. Sema nachukua zile panga zao walizotuma juu yangu na wadunga nao mioyo. Imeandikwa zile upinde zao zitavunjwa. Sema navunja zile pinde za magonjwa, navunja zile pinde za kuonewa, navunja zile pinde walizotumwa za kuibiwa nyota, na zivunja vunja. Laana za kichawi pasuka, na pasua hicho kiti cha enzi, na kiharibu kwa damu ya mwanakondoo, na kivunja vunja, na sambaratisha vikao za kichawi. Aliyepeleka jina langu kwenye mauti nalifuta, na mpiga huyo aliyepeleka jina langu, napigana naachilia upanga uzunguke, naachilia upanga uzunguke kwa damu ya mwanakondoo. Imfyeke yoyote awaye aliye na wazo la kuniroga, yoyote awaye aliye na wazo la kuniweka chini, yoyote aliye na wazo la kuniangamiza, aangamie yeye kwa damu ya mwanakondoo. Asanteni sana kwa muda wenu.